Na nakumbuka leo ni ibada ya wazee ama ibada ya wanaume, na wanaume Mungu amewapea mandate ya kuongoza. Praise the Lord. They are the leaders. They are the leaders in their house. They are the leaders in the ministry. In fact, God used so many men in the Bible. Praise the Lord. Mungu alitumia wanaume wengi katika Biblia. So lazima tuongoze. Hallelujah. Lazima tuongoze katika jamii zetu. Lazima tuongoze katika familia zetu, katika mahuduma, even in everywhere we are going. Na ukiona mwanaume akipea mwanamke nafasi ya kuongoza, watu wanasema yule mwanamke amekaliwa. Si ni ukweli? Na si dhambi hata mwanamke kuongoza. It is not sin. Ndio maana unaona ya kwamba wanawake wengi nowadays wanajiingiza katika siasa, maana wanajua uongozi si wa wanaume peke yake. Uongozi ni wa wanawake na pia ni wa wanaume. Kwa hivyo inafika wakati sisi kama wanaume, sisi kama wanawake, sisi kama vijana tujue ya kwamba God has given us that mandate to lead. Hallelujah. You can lead where you are living. You can lead in that place. You be a good example. I thank God for Pastor Cynthia, who was teaching us yesterday about a legacy, a good legacy. When you will go, what kind of legacy you will leave behind? Kuna watu wengine wakikuondokea unasema God, why? Kwa sababu huyo mtu alikuwa anakupea tumaini katika maisha yako. Can somebody or someone speak good things about you? Je, mtu anaweza ongea vitu vizuri kukuhusu? Mtu anaweza toa a good testimony about you. What have you done to somebody? Praise the Lord. Which kind of legacy are you leaving behind? Can your children talk good things about you? Can your wife, can your husband talk good things about you? Ama ukiona mme wako unasema koti tu ndio yule tu amevaa koti na ile tai, ndani mwake hakuna kitu. Ama mme wako akiingia unasema shetani wa kwangu ameingia. Praise the Lord. And listen to me. Don't think life is long. Life is very short. Very short. Very short. I'm saying very short because in Old Testament, servants of God, people, the children of God used to live more than 200 years. More than 500 years. Nowadays, you cannot see a man or a woman ambaye amekaa more than 150 years. It is rarely. Most of them wanaendanga 120, 130, 90, 90 something there, and then mtu anaenda kwa baba. But life is very short. Listen to me, why am I saying life is very short? Tulianza mwaka just juzi. Yesterday we were celebrating a new year. Yesterday tumefika katikati ya mwaka. Na kama hujui, tuko mwezi wa 6. Tumebakisha only 5 months and some few weeks to end the year. That's why I'm telling you, life is very short. Kitambo, when I used to be in school long time ago, mwaka ulikuwa unachukua muda mrefu ndio uishe. Tulikuwa tunakaa class 1 mpaka unashangaa tutazeekea class 1. Mwezi ulikuwa unachukua yani muda mrefu. I don't know what happened. Nowadays tumeanza shule juzi. Huyu mtoto anaitwa Favor amezaliwa juzi. Sai ameshafika grade 3. Few years to come atakuwa anaenda university. Gen Z hamtakuwepo. Na maisha ya ujana ni very short, very short. Kwa ujana iko very short. Maisha marefu ni ya ndoa. Kwa sababu until death do us apart or apart. Lakini maisha ya ujana ni kama moshi. Raundi hii niko na vipuli, maana mimi ni kijana, kesho nitakuwa baba ya mtu. Sitaruhusiwa kuwa na vipuli, maana mtoto ananiuliza, "Daddy, kwani wewe ni mama? Mbona uko na vipuli?" Raundi hii vijana wanashuka wa kiume, kesho hawatashuka. Kwa sababu tutauliza, between you and your wife, who is our wife? Unaenda saloon na pia mke wake anaenda. Life is very short. I'm saying this because I used to do. I used kutoboa.
Mpaka haijawahi funga hadi leo. I used to shuka. I used to buy so many petes in my hand. Mayoyo. I used to funga a trouser here. Mpaka ungedhania somebody has poo in my trouser. Praise the Lord. All those things I used to do. But I reached somewhere. I had to make a decision. Ambia jirani yako, you must make a decision. You must make what? Maisha ya uyoyo ni mafupi. Maisha ya ujenzi ni mafupi. We thank God because us millennium, me am a millennium stroke Gen Z. Mimi niko millennium pale, niko pale Gen Z. Sasa niko pale katikati, unavuka Gen Z naenda millennium. Nyinyi mnafikiria mimi si Gen Z? Mimi ni Gen Z. Sisi millennium hatukupigana wenyewe kwa street, tulipiganiwa na baba. Hello? Tulipiganiwa na nani? Gen Z wanajipigania wenyewe. Ama mko na kiongozi? Si wako kiongozi less. Leaderless. Alafu kuna ile ya kwanza baada before millennium ni gani? Ni X. X ilipiganiwa na kina Matiba. X ndio wakati vyama vingi vilikuwa vinakuja hapa Kenya. But kulikuwanga na chama kimoja tu, KANU. Thank you. Let me continue. Amen. So a man, God has blessed a man to initiate good things. Praise the Lord. A man is there to initiate good things in the society. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. God has blessed a man to be courageous. You are not supposed kukuwa na uoga. You must be courageous because you are a man. Praise the Lord. Ukikohoa kwa boma, majirani wajue hii boma iko na mwanaume. God has blessed a man to stand strong. You must be strong as a man. Even if you are sick, don't show people how sick you are. They will be discouraged. Praise the Lord. Because they depend on you. Everything. Hata mwanaume awe mgonjwa ache, your wife atakwambia unga imeisha. Wanawake wengi hawajui pin number za wake za waume zao. So you must tell him unga imefanya nini? Imeisha. That's why nasema a man must be very strong in season and out of season. Sometimes wanaume men, they don't wear smart because wako na stress, so many things, so many burdens on their shoulder. Mwanaume ataenda kununua nguo kwa boutique saa ngapi na anafikiria kununua shamba. Mwanaume ataenda kununua eye pencil saa ngapi akupee, anafikiria kujenga. Inafika wakati mpaka anakuwa stress, saa hii anafaa kuwa anapeleka watoto shule. The work of a man. So we should not despise our men. We should not despise our husbands. Hata kama mwanaume ama mume wako ako pale na provide, thank God because you have a husband. Nimeshaona msichana ambaye alinunua koti akahang ndani ya nyumba yake na hana mwanaume, anaiombeanga to God, one day give me a man. Alinunua koti na anaihang ndani ya nyumba, anaambianga tu Mungu, one day give. So if God has blessed you with one, take care of him. Hapa mtasema amen. If God has blessed you with one, take care of. A man must stay humble. Even in your marriage, everywhere you go, you must stay humble. Usemenge watajua mimi ni Mluhya, watajua mimi ni Mjaluo, watajua mimi ni Mkamba, watajua mimi ni Mkalenjin, ni sawa. All those things ziko, but a man must stay humble. Bwana Yesu asifiwe. Even for our youths, one day you will be a man, you will be a father. Not every time you utakuwa tu mkali ndani ya nyumba. No. Kuna time of being quiet.
Kuna time of talking. Kuna time of singing. Kuna time of going outside for your house to be healed. If you see your wife ako juu kama radi, toka enda utembee kidogo pale nje, then come back with something. Give to her. Hiyo msisimuko itapoa. Itapoa. And listen to me. Men's, yeah? Men's, yeah. Sometimes when you are married, no, there is time you must give a sacrifice for your wife. And the sacrifice I'm talking about, it is not the sacrifice of bringing on the altar. It is a sacrifice of giving your wife money. That is a sacrifice. Hakuna mwanamke hata akuwe anaguruma kama generator. Hakuna mwanamke ataona pesa na aendelee kuguruma. Kuna hata awe mkali namna gani kama simba, akionanga tu pesa, hiyo ukali inapoa. Inapoa. So as a man, when you save, if you are getting 30,000 per month, save 2,000 kando kama sacrifice ya kutuliza moto. Before the end of the, now I'm teaching you these things. Don't say, "Pastor, I don't know." Kuna watu wanawake wengine katika ndoa zao ni dhahabu. Mtu mwingine akipata, miaka zangu zilizoliwa na nzige. Anasema miaka zilizoliwa na nzige zimerudi. Na kuna mwanaume mwingine katika ndoa yake ni dhahabu. Hajui makelele, hajui kubishana, yeye kitu anajua tu ni kutoa pesa akiitishwa. Lakini wewe ukipewa, I used to watch a certain clip on the social media. There is one man ambaye alikuwa anafanyia couples fulani interview. And then that man alipeleka huyu msichana shule, akamaliza college. Amen. Baada ya kumaliza college, this man akamtafutia kazi kwa kampani yao. And then this lady akaona huyu, this man, he is not worthy. Akaenda akachukua the boss, boss wake. So walipoenda interview akasema kwamba huyu mwanaume mimi kama mke wake nilimfanyia favor, ndio maana nikakaa naye. Marriage is not a favor. Marriage is not a contract. Marriage is a holy covenant from the Lord. Praise the Lord. It's a holy covenant. Ndoa lazima zitunzwe. Ndoa lazima zihifadhiwe. Ukiona mtu anakuwa mkali kwa ndoa yake, usimhukumu. Anajua vile alivyopata hiyo ndoa. Wanasema nowadays wanaume kupatikana ni ngumu, na pia wanawake kupatikana pia ni ngumu. Hata kama statistic inasema ya kwamba wanawake ni wengi, ni sawa, ni wengi, lakini kupata marriage material si wengi. Alo, kupata material, mwanamke ambaye akili inapiga chap chap, anakuambia tujenge, tununue shamba, tusomeshe watoto, tuinvest, si rahisi. Kuna wale nakuambianga tu nataka ninunulie pizza every day, nataka blah blah, you know those things they normally ask, you know them. Sijui kama leo mtanipenda. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now let me talk about ladies ambao hawako kwa ndoa. Maybe they tried and one day haikufanya kazi. You should not despise those people, kwa sababu mwanzo wao si ile mwanzo wewe ulianza nao. Kuna mwingine alitoka kwa ndoa kwa sababu ya mother in law. Hey, mother in law alikuwa moto wa kuotea mbali. Alikuwa anaambia kijana yake huyo, before umpatie pesa lazima unitumie. Ni mimi nimeona mother in law anaekeanga mtoto wake pesa na mtoto wake ameoa. Nimeshawaiona, sikuambia true story. Mwanaume akipata salary anatumianga mama yake nyumbani amwekee do, na ako na mke.
Ako na watoto. Christmas ikifika anaacha familia yake Nairobi, anaenda kusherehekea na mama msasa aliyemzaa. Alafu anapiga simu Nairobi anasema, mnaendeleaje? Mimi niko kwa mama. Unafikiria ni Afro cinema. It's not a, it is true story. True story. Uniambie mwanamke asipokuwa amejisimama imara kwa ndoa yake, atakosa kutafuta mtu wa kumpeleka out? Atatafuta. Whom will you blame? Utablame nani? Alafu wewe ama mimi na akili yangu mzuri ninaenda ku counsel couples, ninaegemea
The Bible says, "Watch, stand fast in the faith,
watch, stand fast in the faith, be brave, be strong.
be brave, be strong. Let all that you do be done with love."
Let that what you do be done in love. Imefika hapo.
I urge you, brethren,
I urge you, brethren.
you know the household of Stephanas, that it is the first fruit of Achaia, and that they have devoted themselves to the ministry of the saints.
Verse 14. Maandiko inasema kwamba 1 Corinthians chapter 16 verse 13 kwa Kiswahili, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume. Fanyeni nini? Kiume, mkawe hodari. Nakala yako inasemaje?
Be on guard, stand firm in the faith, be courageous, be strong, and everything with love.
Everything with the love. Verse 14.
14, be strong and do everything with love.
Be strong and do everything with love. Everything you do, do it with love. Because God has delivered you. Praise the Lord. God has done what? Alafu anasema kwamba kesheni, simameni imara katika imani. Fanyeni kiume. Praise the Lord. Fanyeni kiume, mkawe hodari. Mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Mambo yenu yote yatendeke katika upendo. If it is love, love kabisa. Taking care of your marriage, take it with love. Worship God, worship with love. Coming to church, come with love. That is what the Bible is encouraging us as Christians. Love is everything. In fact, in heaven, there is still love. Love their wives. That's when their wives watakuwa submissive. But nowadays it vice versa. Unasikianga mwanamke anasema ninampenda ule chali, nampenda ule, mpaka wanapendanga wanaume wa wenyewe. But I wonder, who is supposed to love? The man is supposed to love. You are supposed to submit. Ukiona mwanamke anakuanga na kelele kwa nyumba, there is no love. She's looking for love. And when someone loves you, wewe ambaye unapendwa, you can give anything. Utakuwa submissive. Hata akikohoa utaenda. Ndio unaonanga watu wawili ambao wako in love. Hao watu wacha kukua mkali, enda pole pole. Maana ile mapenzi, let me teach you something. Youths, when youths they are in love, unapoenda kuwakemea na kuambia ndio watashikana kabisa, ndio hawataachana. So kitu unafanyanga tu, watch from distance. Uone penye love itaisha. Enyewe tu itaisha, na mwingine atakuwa hati, wakuacha chache ataacha, wakukaa atakaa. So sometimes as a senior, sometimes for those who have wisdom, wakati mwingine usikuwa unaenda kuwakemea, wewe kaa tu kando, kuwa na hekima. Wacha tu wapendane, maana wewe ulishapita hapo na unajua mengi. Wacha tu waende waende nayo nayo, si ni kweli? Kuna kijana mmoja alikuwa anasema kadiglo, kadiglo inamaanisha ni kuo.
Wewe kadikulo kadikulo nayo nayo tu, praise the Lord. Wacha kaende, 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 kaende. Ikiamua kuenda ni sawa, ikiamua kusimama ni sawa. Even God is insisting for us to be in love, but godly love. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And someone may not lie to you that love is cheap. Love is not cheap. Love is expensive. Love needs your time, attention, money, everything. Cleanliness. Mpaka hata mpaka na kuenda kumeza dawa ya kuwa mweupe. Love ni maneno mengine. Hey, love. Love makes people wanaenda wanameza dawa. Niliona jamaa mmoja anataka kukuwa apostle. Akaenda akameza dawa akawa mweupe, alikuwa mweusi. Anataka kuwa apostle. Alafu akaenda akameza dawa ya kunona, akanona tumbo. Alafu akawa anafungia trouser hapa katikati. Hapa. Alafu akaenda akanyoa box. Alafu akaiga sauti ya kukohoa. How are you, president? I am apostle so and so. Hata nyinyi mkisikia mtu akiguruma hivyo mtakosa kutii. Praise the Lord. Love can cause somebody to do anything, anything, anything. Love haijuangi kama hii barabara inakuanga na majambazi. Kama umeamka usiku na unataka kuona mtu, haitajua kama iko na madogi. Kitu nakwambianga tu utapita. Love haijuangi. Hata mimi nimeona watoto wasichana ambao bado wako kwao na wako kwa mapenzi. Mama mzazi hajuangi vile mtu. Nilikuwa naonanga kule kwetu alikuwa anakatanga mgomba wa ndizi wanalalisha kwa kitanda na wanafunika na wanatokea kwa dirisha. Mama akija kuangalia, umelala kumbe mtu ameshaenda. Alipitia kwa dirisha. Love. Tumeshaona watu wameshatumwa kushaga, wakaacha mahindi kwa regorego ama kwa posho mill na wakaenda kuolewa. Mpaka leo mama mzazi bado anangoja mahindi muunga itoke kwa posho mill. Mpaka leo. Love. Na wewe kama mzazi utadu. Wewe kama mzazi unaweka macho. Na wakifika mahali waende 10 years utakosa kukubali. Umeletewa wajukuu wawili, utakosa kukubali mtoto wako. Si utakubali tu. Alafu unasema sasa mnataka ni, alafu mtu anakuanga mkali ni baba. Baba anakuanga mkali, anasema mtoto sitaki kumuona kwa hii boma na kwa hii nyumba, aende aende aende. Baba anajiuliza baba, na si wewe pia ulipitia tu kwenda ukapata mama. Ni mbegu inaendelea. Let us correct it very early before iharibike. Praise the Lord. So I'm saying today, pray for your family. Pray for your children. Pray for your husband and your wife. Prayer is the key of everything. Prayer is the key of everything. Praise the Lord. So, be watchful. Stand firm in the faith. Act like men. Be strong. Let all, praise the Lord. Let all through you be done in love. In the role of a man. The role of a man. Number one, honor. Number one, and responsibility. A man, they need honor, but they must take responsibility. Whether you are working or you are not working, take responsibility. Wewe ngoja ile siku utalipua nyumba miezi 6 ndio utajua mwanamke ni nani. Ngoja ile siku utalipua nyumba miezi 6 kama mwanaume ndio utajua haujui, eh? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hauna pesa, tafutanga tu kama ni 1000 kuongezea tu kwa hiyo pesa ya nyumba. Pesa yako ikue ndani. Even if you're not working, make sure evening hours umekuja na maziwa hata kama ni ya 50. Wanawake hupenda kuona kitu. Wacha nikwambie, pesa ya mwanamke hata kama anapata 100,000, 1,000 yako ni muhimu kwa hiyo 100,000. Na ataivalue kabisa hiyo 1,000.
Usione anapata pesa mingi and then you take it for, yani unaanza ku take it for granted. Yani ni kama kwamba unategemea pesa zake. Work hard hata wewe upate pesa zako umpe. Bwana Yesu asifiwe. So a man first rule, you must take responsibility. You must take responsibility. And a woman, you must submit. Msiharibu pesa vitu kwa nyumba ovyo ovyo, mwanamke ana take responsibility. Ugali kibaki chenura. Unajua hiyo chenura? Mnajua kuchenura? Ugali kibaki usitu. Weka hiyo ugali ndani ya maji, pika tena na unga kidogo. Yani save. Wewe ndio huyo, kwa sababu a man is a responsible man, unatupatupa vyakula ovyo ovyo. Nani alikulaani? Unafunga mbingu ya huyo mwanaume. Vyakula siku hizi havitupwi. Ukianza kutembea kwa hizi matakataka utapata ugali imetupwa. Ni wachinga ndio wanatupa. Wewe unakuta mwanamke unatupa mchele ya jana, mchele ya jana, mchele ya jana. Hey! Alafu unasema my man is a responsible man. Seriously? Atakuja atanunua ingine. Mchele ni bei rahisi. Watu hawajawahi kupitia shida, amuelewe kile nasema. Naongea kwa wale watu ambao wanajua life. Sisi tulikuwa tunatoka shule mchana lunch time, tunapata ugali ya chana imechemshwa tunakula. Hadi mchemshwa manda. Wanachukua moto wanaweka ndani na wanafunika. Ile ugali ya chana ichemuke tukunywe nayo chai. Uji ilikuwa msalamu waliitaka, yani uji ya maisha. Any woman, that woman, she's not in marriage and she's taking care of her children. Respect that person. Respect that person. Don't take that person for granted. Huyo mtu akienda kwa wilderness atasurvive. Wewe itakuchukua 3 years to survive kwa wilderness. Respect that person. Na ukiona single mother amefikisha mtoto university, mvulie kofia. Thank you. Hallelujah. Mvulie nini? Kofia. Kwa sababu nasema hivyo, huyo mtu amehangaika na watoto, amehangaika. Atalipa school fees saa ngapi? Atalipa nyumba saa ngapi? Atanunua uniforms. Mtoto akikuwa mgonjwa, baba yake hataki kujua. Lakini ngoja mtoto amalize university aanze kufanya kazi. Dawari. Dawari. Usipolipa dawari nitakula. Wewe kula dawari bwana, kula. Jasho ya kula. Mimi nimeona niko na kesi nyingine hapa, niko na kesi hapa Mr. Chairman. Niko na kesi hapa imenishinda kuamua. Mama mmoja hapa Buruburu. Bwana yake ni lecturer. Alimwacha akaenda kaoa mke mwingine. Akajengea mke mansion, akasomesha mke, akampeleka university mpaka akamtafutia kazi kwa university. Sasa aliacha huyu mama na msichana wake akiwa class 4. Mama akapambana na msichana, akapambana na msichana. Sasa hii msichana bwana amemuonekania amepata mzungu. Hai, baba amekuja laana, naona zingekupata msichana. Lazima uniletee hiyo dawari. Mama akaja kuniuliza, sikiliza, sikiliza. Sikiliza. Mama alikuja hapa akaniambia, pastor, sijui cha kufanya. Mimi mama aliniambia nataka mtoto wangu apokee baraka za baba. Mtoto amekuwa kichwa ngumu, amesema akiona baba yake anaweza mpiga risasi. Tulieni, mimi ndo nahubiri. Tulieni.
Sasa mimi kama pastor nilimwambia hivi, nilimwambia aje? Hivi. Nilimwambia wewe kama mama unasema aje? Akasema sasa unajua mimi siwezi kula dawari. Ah, ita baba. Isije anasema nilimwambia hivyo. Hata wewe ukikuja nitakwambia hivyo, utoroka uende. Mama aliniambia anataka msichana yake apokee baraka za baba mzazi. Simusikilize, mimi ndo ninaongea. Akaniambia huyo mzungu anatoka si German, Denmark. Anakuja. So let me shock you. Huyo mama aliachwa Buruburu long time ago, ni mwalimu. Na alikuwa so shocked. Wakati mzungu alipotoka ng'ambo akikuja, baba alikuwa ndani ya nyumba. Baba alikuja kwa nyumba. Na nisikia vizuri? Baba alipewa dola. Hebu mpe microphone. Ngoja.
Hallelujah.
Hii na mjue mtaniambia ile time mtataka nimalize hii mafundisho, sawa?
Sasa kwetu in Kamba tradition, tuseme for example Neema wangu afike wakati ya kuolewa na mimi nikuwe bado sijaolewa na nataka kuleta mahari.
Ya kuolewa
Sasa mimi tunaendanga kwetu, mimi natoa mahari kwa uncles yangu. Ndio sasa tukibakisha miezi, Neema sasa analeta mahari.
kwako.
Analeta kwangu, lakini itakuwa kwetu kwa baba yangu.
So wewe madawari yako unapea uncles.
Daro yangu napea uncles. Sababu Neema anataka kuleta doari na siwezi kula doari ya Neema kama wazazi wangu hawajakula yangu. Sasa huyo bwana mwenye anataka kuoa Neema, kama baba ya Neema hakukuwa na support in any way mpaka mtoto akafika mahali pa kuolewa, akikuja tu hivi akule hata mchele, wacha dola, haezi maliza mwezi, anaenda anakufa. Hata wao wanajua unakufa, hata ukuwe wa kabila gani, you just die.
People from Nyanza, hiyo ni from Northeastern. People from Nyanza. Tena Nyanza iko hivyo? Mama nani, hebu Mama Sara, hebu chukua microphone tuambie Nyanza ina, you don't know. Mama Carol inakuanga aje Nyanza? Ni hivyo. Sasa kama mnajua simseme. Kwenu inakuwa aje? Mpe microphone. Sasa listen to me precious people. Wengine wenu hapa mnajibu na sasa iko hivi. Iko hivi. Now let me help you as a pastor. Let me help you as a pastor. Amen. Number one, you are a mother. Number two, you are born again. Number three, you don't want your children to pass through what you passed or what you went through. Make right for your children to live better life. Even if it will cost you because of your children, let it be so. Even if it will cost you for the sake of your children, let it be so. But if you see or you think that is the way to go, then let it be so. Listen to me. Listen to me. Even if that man didn't contribute anything to your children, in the spiritual realm, he remains to be their father. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Hallelujah. Hapo astaki comment na staki any question.
That is, let me repeat again. Even if that man, he didn't contribute to those even a single cent, God recognized him as their father. Mnakubali hiyo? Now, let me finish. Now, when it comes matters za dowry, amen? Matters za dowry, you are not alone as a mother to decide. You cannot decide alone. You have your parents. You have your uncles. You have your relatives. They are the one who will come to speak on your behalf. So, even I know, I as a pastor, unaweza pita kwa maneno yangu, lakini kwa ya wazee utafikiria mara mbili ndio upite ndani. Ama aje chairman? Ya wazee atafikiria mara ngapi?
What?
Chairman anaongea nyamazeni. Ni ibada ya wazee. Ni ibada ya wazee. Ni ibada ya nini ya wazee?
Bwana asifiwe. Let me teach you one thing. Kama mzee, tusiangalie mtoto. Kwa nini mtu aitwe baba mtoto? Tunaweza kuwa tulikosana kindoa, lakini nililipia mahari. Tuanzie hapo. Nililipia mahari, Tukakosana.
Kwenu. Kwa kina mke wako, sio?
Kwa kina msichana. Tukakosana, ukaenda na mtoto. Huyu mtoto akiwa anataka kupeletewa mahari.
Ngojeni kwanza.
Tuulizane. Unajua mila ya Wajaluo Western na Kikuyu tofauti. But wacha tuwaulizane. Nililipa mali, tukakosana, ukabaki na mtoto, ukafundisha mpaka university. Mali inataka kuletwa, nani baba mtoto? Ni nani atapokea?
Wacha kuongeza lakini.
So a father will remain a father. Sawa.
Thank you. Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Tumalize na hiyo. Ecclesiastes chapter 12 13. The duty of a man. Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Tumalizie hapa alafu tuombe katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Ecclesiastes kwa Kiswahili ni Mhubiri. Chapter 12 verse 13.
That is the whole story.
That is the whole story.
Here now is my final conclusion.
Here now is my final conclusion.
Fear God and obey his commands, for this is everyone's duty.
Rudia tena.
Fear God and obey his commands, for this is everyone's duty.
Fear God and obey his commandment. Now, wewe kama mwanadamu uko na maamuzi yako, but what is the commandment of God? Commandment ya Mungu ni nini? Now listen to me. Do you think God, Mungu ni mjinga na ni mpumbavu? Anasema ya kwamba hata kabla ulikuwa katika dhambi, I loved you. And I sent my son to deliver you, for you to be like me. So as human beings, we must reach somewhere and forgive. We must reach somewhere and forgive. For the sake of your children. For the sake of na vizazi vijazo. Making right with God. In fact, the Bible says we are a written letter. Tunasomeka. And the Bible says we are a peace. We are a peace makers. Mimi nimeshayaona.
Mwanaume hata kusema kweli vile unavyosema hivi, hakuwahi somesha watoto wake, hakuwahi somesha watoto wake hata kidogo, hakuwahi somesha. Lakini mtoto alipokuwa anataka kufanya harusi, alienda kutafuta baba yake akuja ampeane. Mtoto mwenyewe aliambia mama, naenda kutafuta dadi. Kaenda kutafuta nani? Mama alishtukia kwa harusi baba yake yuko na ako na suti. Na amekaa mbele. Na baba yake akatoa speech. Unajua alisema aje? Nashukuru Mungu, mbegu yangu hii mnayoona hapa, hii ni mbegu yangu. Mwanaume alisema hii ni mbegu yangu. Na akasema mahali mbegu yangu itaenda iendelee kuongezeka. That is final. Msichana alienda na akafanikiwa. As I finish, napomalizia, blessings are being given through fathers. A mother, you cannot bless your children. But your father, their father, like Isaac, like Jacob, like Abraham, are in position to bless his children. But you as a mother, you can train them how to receive the blessings. That is how Rebecca or who? Rebecca alitrained Jacob, and Jacob was the last born. Akamwambia, nimesikia baba akiitisha ndengu. In fact, si Jacob alienda kupiga ndengu. Ni mama alienda kupiga ndengu. Akaeka ndani vikorombezo zote. Akapea Jacob, pelekea baba yako akule akubariki. Baba akambariki. Mama ndiye aliyeandaa. As a woman, you must prepare your children for their blessings. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wanaofanya watoto wanachukia wazazi wao ni wamama. Semeni amen. Sema amen. Watu wanaofanya watoto wanachukia mama yao, baba yao ni mama. Hebu tuimbe ameniona, ameniona, ameniona. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Let me ask you a question. Who is supposed to prepare his children for the blessings? A father or a mother? A mother. You must train your children how to tap the blessings from their father. Hata kama baba hao ni drangataje, bado ni baba yao. Hata mama awe ni kahaba aje, bado ni mama yao. Pana kuja kuambia watoto mama yako anatembea huko na wanaume na wanaume. Hapana, bado ni mama yao. Tuache kugonganisha watoto na wazazi wao. Mtoto akishapita mtihani wa baba, akianguka wa mama. Au hujaona mtoto kwa TV na unaonanga baba pale mtoto yangu huyo. Hey, akili ni ya kwetu. Akiwa mjinga ni wakina. Praise the Lord. Let us balance. Ndio maana vizazi vinaharibika kwa sababu ya mafunzo tunaowafunza kwa manyumba zetu. How we teach them, it matters a lot. Wewe hauwezi niambia tu mtoto wako ako na miaka 5 na unamwachianga simu the whole day na unataka kuwa mtoto how? Mimi